Pata mafunzo ya mbinu mpya za kilimo wakati wa mfumo huu wa kiteknolojia. Kwa usaidizi wa shirika la Ripple Effect, wakulima hao sasa wamefaidika pakubwa, kwani kilimo kimewezeshwa kujisitiri kimaisha. Dishon Amanya na taarifa hiyo kutoka kaunti hiyo.
Wakulima kutoka wadi ya Kimaeti, kaunti ya Bungoma, sasa wanaweza kutumia ujuzi mbalimbali za kilimo baada ya kutaabika kwa siku nyingi. Eneo hilo hapo awali lilikuwa maarufu kwa upanzi wa tumbaku, ila sasa hali imebadilika kutokana na gharama ya juu ya kuendeleza kilimo cha tumbaku.
Unaona tofauti ya tobacco na mimea zingine, gharama ya eka moja unaweza ingiza ndani kama 30,000 kuanzia kwa mbolea. Unajua huwa anatupea loan kuanzia kwa mbolea mpaka wakati utavuna, mpaka wakati itaisha, hiyo ni 30,000. Unaona kama pilipili unaweza ingiza ndani kama shilingi 10,000 na umaintain hiyo eka moja na ikupee zaidi ya 50,000.
Lakini sasa wakulima hawa wamepata afueni baada ya kupata mafunzo ya mbinu mpya za kilimo kutoka kwa shirika la Ripple Effect ambalo limekuwa likiwapa mafunzo ya wakulima nchini Kenya.
Na masomo makubwa ambayo tunaanza nayo, masomo ya kwanza ni maneno ya nguzo. Tuko na nguzo 12 ambazo tunafunza wakulima wetu. Hizo nguzo zinawaelekeza vile watafanya kazi. Tukimaliza, ikiwa washaelewa nguzo vizuri, tunaanza kuwafunza maneno ya uhusiano wa familia, uhusiano kwa jamii, na tunawafunza pia ukulima. Na kwa ukulima tunawafunza kupanda mboga, tunawafunza kupanda mimea tofauti tofauti. Kando na mboga pia tuna teknolojia tofauti tofauti ambazo tunawafunza, na hizo teknolojia zinaangazia maneno ya mabadiliko ya hali ya anga, in that hata kama kuna kiangazi utapata wako na mboga, hawatakanja kwa sababu kuna kiangazi.
Kama wanavyosimulia wakulima hawa, sasa wanaweza kujiendeleza kupitia kilimo mashinani.
Hapo mwanzo mimi nilikuwa mkulima tu wa kawaida, housewife kinyumbani, na muhimu wa mimi hasa sana kuwa kwa hii kikundi imenisaidia. Hapo nyuma nilikuwa nangoja tu bwana asipokuja sitakula, lakini saa hizi naweza kujimudu, ninaishi maisha yangu, hata bwana hata akitoka atakuja tu, familia ataipata kama iko sawa.
Hata hapo nilikuwa awali kujenga nyumba pia ilikuwa ni shida, sababu bado tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya nyasi. Lakini saa hizi ukija, wakati tuliingilia maneno ya ukulima na mafunzo ya Senda Cow hapa awali, na tukakuja saa hizi ni Ripple Effect. Saa hizi ukikuja unanipata mimi ni mwalimu kivyangu. Pili, ukikuja kwa boma yangu saa hizi nimebadilisha maisha, watoto wako shule, niko na ng'ombe za maziwa, hata saa hizi niko na mbuzi za maziwa. Ukikuja kwangu nilikuwa na nyumba ya nyasi, saa hizi hakuna nyumba ya nyasi.
Fauka ya hayo, wakulima hao wanadokeza kuwa suala la kupata soko limewapa kizungumkuti, jambo ambalo wanataka serikali kuingilia kati na kulitatua.
Hakuna mahali tunauza hizo mboga zetu. Ukienda soko zinarudi, na sisi hapo chini tunatumia mbinu za kisasa.
Hiyo watatusaidia tuweze kuwa na soko, hata kama kaunti tuwe tuna siku moja ya soko ya kuuza vyakula vya wakulima. Saizi wanauza vyakula vyao, lakini kuna watu wanaitwa middlemen, wanawanyanyasa, hawauzi kwa bei mzuri.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.